Shalom mwalimu. Naitwa Saloni Liaseki, napatikana pande za Mti Mmoja. Swali langu ni nani aliyemzaa Maria mama wa Mungu?
Mhm.
Nani aliyemzaa Maria mama wa Mungu?
Mhm.
Swali lake.
Ah, sawa sawa. Haya maswali ni maswali mazuri sana.
Ndio.
Mwanzo ulianza kuwaambia watu kuwa hata kama ni mambo yanahusu historia, wewe uliza tu.
We uliza.
Kona ndio ameuliza sasa.
Nani amemzaa mama wa Mungu?
Yes. Yes, Maria huyu mama wa Mungu.
Ndio.
Tunamuita au watu wanamuita mama mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Ehe, kwa mujibu wa dini zetu namna ilivyo, lakini ni mwanamke pia ambaye aliyepata neema kuliko wanawake wote duniani. Yani nikisema hivi ni pamoja, yani amepata neema kuliko mama yangu, kuliko mama yako wewe na mama wa huyu anayetusikiliza. Yeye ndio mwanamke amepata neema, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye aliwahi kumkiri.
Yes.
Sasa huyu ndio mwanamke mwenye neema kuliko wote, yani hakumtaja mama yake yeye, maana mama yake na Mtume alikuwa anaitwa Amina bin Mtwaribu, hakumtaja, lakini alimtaja mama Maria. Sasa huyu ametaka kujua, je, nani aliyemzaa Mariamu mama wa Mungu? Kwanza kabisa wazazi wa Mariamu mama yake na Yesu sasa, au babu na bibi yake na Yesu labda tuseme hivyo. Kwenye Biblia hii tunayosoma ambayo ina vitabu 66 hawaonekani humu, hawaonekani, hata ukiwatafuta huwapati. Lakini kuna kitabu kina kitabu cha Yakobo cha pili, maana kuna kitabu hiki cha Yakobo kilichoko kwenye hii Biblia, kuna kitabu kingine cha Yakobo cha pili ambacho na chenyewe ni miongoni mwa vitabu vya apokrifa ya Agano Jipya, na tuliwahi kuzungumzia hapa vitabu vya apokrifa. Kwa hiyo hiki sasa ni chenyewe ni sehemu ya pili, ndicho kinachoelezea sasa kwa undani familia ya Mariamu mama yake na Yesu ilikuwaje kuwaje, na kitabu hiki kinajulikana kama Proto-Evangelium of James. Yes, Yakobo huyo, Proto-Evangelium of James. Kwa mimi nitaenda kuelezea ili aliyeuliza swali aweze kupata majibu sahihi kutokana na alichokiuliza.
Ndio.
Maana sasa hili linakuwa ni swali kama la kihistoria zaidi. Maana hatuwezi ukajua tu Mariamu huyu hapa kamzaa mkombozi, yeye katokea wapi?
Yes. Kashikashi za wazazi tunazisikia tu juu juu. Akawa ana hofu, anajiuliza uliza, wazazi ni nani?
Yes. Yeah. Kwanza kuzaliwa kwa Mariamu mamake na Yesu kulikuwa na kwenyewe ni kwa miujiza miujiza kama mwanaye tu. Huyu kwa ni familia ambazo zimekuwa familia za miujiza miujiza hivi. Mama yake na Mariamu, yani bibi yake na Yesu, jina lake alikuwa anaitwa Ana, ndio jina lake. Alafu babu yake na Yesu au mama yake na Mariamu, maana nikisema babu yake watu waelewe, tunakumbuka ndio Yesu hakuzaliwa kwa ule utaratibu wa kibinadamu wa kawaida, lakini watu waelewe hivyo.
Ndio.
Lakini babu yake kwa maana hiyo kuwa aliyekuwa mume wake na huyu mama aliyekuwa anaitwa Ana, yeye alikuwa anaitwa Joakim au Yoakim kwa Kiswahili. Sasa katika historia ya makabila 12 ya wana wa Israeli, aya katika hapa kwanza kuielezea sasa ili tuanze kuwaelezea. Katika makabila 12 ya wana wa Israeli kulikuwa na mtu mmoja alikuwa yeye ni tajiri sana. Huyu mtu jina lake alikuwa anaitwa Joakim. Na huyu mtu wakati wa kutoa sadaka yeye alikuwa anatoa mara mbili, na kwa sababu Waisraeli walikuwa na utaratibu wa matoleo au walikuwa na utaratibu wa kutoa sadaka. Unaona kila mwaka, mfano ni kama mfano ule wa yule mwanamke Hana, yule mama yake na Samuel, lakini walikuwa na utaratibu. Kwa hiyo huyu mtu yeye Joakim sasa, ambaye ndio baba yake na Mariamu ambaye ni mama yake na Yesu, huyu mtu yeye alikuwa ni tajiri, ni familia tajiri, na wakawa wanaenda kutoa sadaka huko hekaluni. Na huyu wakati wa kutoa sadaka yeye alikuwa anatoa mara mbili zaidi, akijisemea moyoni mwake kuwa sehemu moja ni kwa ajili ya baraka ambazo Mungu amenibarikia kwazo, na sehemu nyingine itakuwa ni kwa ajili ya watu.
Okay.
Kwa alikuwa na utaratibu wa kutoa mara mbili. Kwa hiyo hii ikawa sasa ni wakati mwingine anasema natoa pia sadaka pengine ya dhambi zangu ambazo nimemtenda Mungu dhambi, ni kama Ayubu vile ilivyokuwa anafanya, kwa akawa anafanya hivyo. Sasa ikafika wakati mwingine sasa sikukuu au inaita sikukuu ya Bwana, ambayo ndo walikuwa wanapanda hekaluni kwa ajili ya kutoa sadaka, ilikuwa inakaribia, na wana wa Israeli wakawa wanatoa haya matoleo yao.
Mm. Mhm.
Na kuna bwana mmoja pale, yeye alikuwa ni mmojawapo ya makuhani, jina lake alikuwa anaitwa Reubeli, ndio jina lake alikuwa anaitwa Reubeli. Yeye alisimama mbele ya mzee Joakimu wakati Joakimu analeta sadaka zake, akamkazia macho akasema, huruhusiwi kutoa sadaka yako kwa sababu hukuzaa uzao katika Israeli. Kwa akamzuia asitoe sadaka kwa sababu huyu bwana hajazaa, hana uzao katika Israeli.
Mm.
Sasa na mzee Joakim baada ya kusikia yale maneno alifadhaika sana.
Mm.
Ikabidi akajisemea moyoni mwake akasema, mimi ngoja niende kwenye kitabu cha makabila 12 ya wana wa Israeli.
Mm.
By the way, hatuna hicho kitabu kwenye Biblia tunayoisoma.
Mm.
Akasema ngoja aende kwenye kitabu cha makabila 12 ya wana wa Israeli, aseme nitaenda kuchunguza makabila haya nione kama kuna mtu ambaye alikatazwa kutoa sadaka kwa sababu hazai. Akatafuta umo hakupata, lakini wakati anaendelea baadaye akamkumbuka baba wa ukoo ambaye ni nani?
Mhm.
Ni Ibrahim. Kuwa Ibrahim katika siku zake za baadaye hizi ndizo ambazo alipata mtoto.
Mm.
Kwa maana yake mwanzo alikuwa hana mtoto yule wa ahadi ambaye ni Isaka.
Mm.
Sasa huyu mzee Joakim akupigwa tu marufuku asitoe sadaka, lakini kuto kuzaa kwake kunamzuia kupata heshima ya kufanya hivyo. Kwa hivyo kabla ya wengine wote, ingawa hakuna mila iliyoandikwa kuhusu kuwa ili mtu atoe sadaka ni lazima awe amezaa watoto. Kwa hiyo aelekea aliweza kuongoza hapo awali kwa sababu ya utajiri na ukarimu wake, ndio maana yuko pale mbele.
Mm.
Maana hiyo ni nature.
Yes.
Mtu ambaye sasa anatoa vizuri ndio yuko pale anaongoza wengine ili waje watoe, alafu kuhani anampiga na kitu kizito, anamwambia wewe usitoe kwa sababu hauna uzao.
Kweli.
Kwa hiyo ikawa ni kama kejeli kwake.
Mm.
Sasa angalia kauli kama hii, haujazaa uzao katika Israeli, yule kuhani Reubeli anachomwambia.
Mm. Mm.
Lakini na ukosefu wa watoto katika Biblia, kumbuka ni fasihi, ilikuwa ni nia ya kawaida iliyotumiwa kuonyesha hasira ya Mungu. Na hata hivyo, katika hali ya Joakim na mkewe Ana, mtazamo huu mbaya unaonekana sivyo.
Mm.
Kwa nini iwe hivyo?
Mhm.
Kutokana na maelezo ya kwanza ya masimulizi ya Joakimu ambaye ni mzee mwadilifu kabisa, na mpaka sadaka anatoa mara mbili badala ya mara moja.
Mm.
Kwa hiyo kumbuka sasa hii hali ya Joakim na Ana inataka kufanana na maelezo ya kipekee ya kuzaliwa kwa watu maarufu duniani ambao hawa wazazi walikosa nini?
Mm. Yes.
Walikosa watoto.
Mm.
Ukianzia kabisa na hiyo ya Sara ambayo alikosa mtoto pamoja na Ibrahimu, lakini unakuja Rebeka ambaye mkewe Isaka alikosa mtoto kwa muda mrefu.
Eh, eh.
Unakuja Raheli mke wa nini wa Yakobo ambaye naye alikosa watoto.
Ndiyo.
Unakuja mama wa Samson.
Yes.
Kumbuka hawa watu wote wanazaa watu maarufu hao, yani ndio hivyo wamekosa watoto.
Eh.
Alafu unakuja Hana mwenyewe, yule Hana yule mamake Samuel.
Mamake Samuel. Eh.
Yes, unaona, unakuja hata Elizabeth.
Yes.
Elizabeth mkewe kuhani nani wakaita Zekaria, ambaye ndio mama yake na Yohana Mbatizaji.
Yes.
Kwa hayo yote unaona yanakuja kurelate sasa na hii ya mzee Joakim pamoja na mkewe Ana, ambao hawa wamekosa mtoto na wanasumbuliwa na matatizo ya uzazi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo kwamba wamama hao unaona muhimu katika Biblia, hatimaye wanabarikiwa na Mungu na kupewa watoto chini ya hali ya miujiza ambayo inaashiria matarajio kwamba matatizo ya Ana sasa ya uzazi si ya kudumu.
Mm.
Huyu Ana ambaye ni mamake na Mariamu, kipindi hicho hana mtoto.
Mm.
Kwa kuangalia haya yote na kuyaona, akajua hili tatizo langu kumbe mimi sio la kudumu. Na mbona hao wengine wote alafu walikuja walizaa watu ambao ni maarufu sasa katika Biblia na tunawaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maanake naye huyu Ana akamkumbuka huyo huyo baba wa ukoo, kwa sababu huku kwetu tutamuita baba wa imani, lakini kwao alikuwa ni baba wa ukoo.
Mhm. Ndiyo.
Kwa Mungu alikuwa amempa Isaka, na hii inamtia moyo sana Ana pamoja na mzee Joakim. Sasa kwa upande wa Joakim, yeye alikuwa na maumivu sana moyoni kutokana na kile kilichofanyika kule hekaluni, kumkatalia asitoe sadaka eti kwa sababu hana mtoto.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo huyu mzee hakurudi nyumbani, hakwenda nyumbani, huyu Joakimu mwenyewe hakwenda nyumbani, na akaugulia sana moyoni, na akasema mimi kwa sababu sasa nimeambiwa hivi, akabeba tenti lake akaenda nyikani.
Mm. Mm.
Kwa leo kwa lugha za leo tunaita mlimani.
Ndio.
Akaenda mlimani kwenye maombi na akaahidi kuwa hatarudi nyumbani mpaka Mungu amemjibu, na akasema maombi mimi ndio kitakuwa chakula changu, mimi sirudi nyumbani na hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi aende huko mlimani. Sasa ikawa hivyo. Sasa kumbuka huko ameondoka bila kumwambia mtu yeyote, na mkewe Ana hakumwaga huku nyumbani. Kwa hiyo huyu mkewe Ana alipoona mambo yameendaenda siku kadhaa, akajua mume amepotea, amekufa, hayupo, harudi tena.
Harudi tena. Eh.
Kwa ana misiba miwili. Msiba wa kwanza ni kutokuzaa na msiba wa pili ni kuuguza ujane wake, kuulilia ujane wake.
Mm. Mm.
Na mwisho wa siku akaanza kuomboleza kwa kusema, naulilia ujane wangu pia na utasa wangu pia naulilia. Kwa mambo yote mawili yakawa hivi.
Mm.
Sasa hii ni mifano ambayo tukumbuke, kwa sababu mzee Joakim sasa ameenda kufunga siku 40, na unakumbuka hii namba 40 huko kwenye Biblia mambo mengi yametokea na hii 40, maana kuna ile 40 za Musa kukaa mlimani siku 40.
Mm. Imetokea mengi mengi. Eh. Ndio.
Kumbuka Nuhu naye kwenye safina siku 40.
Mm.
Kumbuka Yesu naye alifunga siku 40.
Mm.
Kumbuka pia Yesu alipofufuka kabla hajapaa hapa duniani alikaa siku 40. Kwa ndivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo 40 kaja ikajirudia tena kwa mzee Joakim, maana yeye alifunga siku 40. Sasa kwa hiyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kufunga na kuomba na kuchangia katika tabia ya haki ya uchamungu wa Joakimu kwa kulinganisha kukaa kwake na Yesu nikaa zile siku 40 nilizosema.
Mm.
Sasa nitalielezea vizuri hilo baadaye kuhusiana na hiki kilichotokea.
Ndio.
Lakini sasa turudi kwa Ana huyu ambaye ni mkewe Joakimu, ambaye sasa ndio baadaye anakuwa mama yake na Mariamu, mama yake na Yesu.
Mhm. Mm.
Ana kwa jina la kawaida la kibiblia ni hali yake tu ya hiyo, yani maana Ana nafikiri tunajua hilo jina.
Mm.
Huyu sio Hana, ni Ana.
Mm-mm. Ana.
Ni Ana.
A ya A.
Lakini Ana huyu jina linalingana na yule Hana kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Na ukumbuke wote hawana uwezo wa kuzaa.
Mm.
Wanaomba sana Mwenyezi Mungu awanusuru na hali za utasa, na wote wawili wanadhihakiwa na kudharauliwa na watumwa wao.
Mm.
Wote wawili.
Mm.
Kwa maana gani nasema wote wawili?
Mm.
Kama Hana, Ana pia vile vile, kwa sababu anatumia wimbo kuelezea hali yake ya kukata tamaa na furaha na watoto wao.
Ndio.
Lakini Samueli na Mariamu ndio wanaokuja kuwafariji hawa wamama, kwa sababu kumbuka, alafu kabla hawajazaliwa waliwekwa wakfu hawa watu.
Mm.
Kwa hivyo hayo nitaelezea baadaye hapo, tutaenda kuyaona.
Ndio.
Na hata waume wao pia wanashiriki ukaribu kwa namna, maana huku kuna Joakim, kule kuna Elikana ambaye tunamsoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza.
Ndio. Oh. Yes.
Huku Joakim anatoa sadaka mara mbili na kule Elikana pia naye anamtolea mkewe sadaka mara mbili. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanakuja yanashabiana na haya matoleo yao.
Yes. Mhm.
Sambamba na hilo, moja la mwisho ni kusomwa vibaya kwa hali ya wanandoa na makuhani wa hekalu. Kumbuka Eli ambaye ni kuhani anatafsiri vibaya sala ya Hana kutoka moyoni na yenye kukata tamaa kama ulevi.
Mm.
Mzee Eli kule.
Ndio.
Lakini huku kuhani mwingine anaitwa Reubeli anahusisha ukosefu wa mtoto wa Joakim na familia yake kushiriki katika dhambi. Ndio kwa unaona vitu vinashabiana.
Eh. Vinarudia rudia.
Athari zingine zinazoweza kuwa ni pamoja na kuna bwana mmoja na chenye ni kitabu cha Apokrifa sasa, ni bwana mmoja alikuwa anaitwa Tobiti, ambapo jina Ana pia linatumika kwa mke wa Tobiti na nabii mke katika Luka 2:36 tunasoma inasema palikuwa na nabii mke jina lake alikuwa anaitwa Ana.
Mm.
Kwa ni majina ambayo yamekuwepo tu huku kwenye hizi Biblia.
Mm. Hizi karne. Mm.
Yes, na haya maandiko. Sasa naomba niendelee kidogo.
Mm. Sawa.
Sasa sikukuu zikawa zinakaribia, sikukuu za hawa Wayahudi, na huyu mama anaitwa Ana alikuwa na mjakazi wake anaitwa Juthini, na huyu Juthini mtumwa wake akawa anamwambia sasa, maana huyu mama yuko anaomboleza kifo cha mumewe, na huko anaombolezea utasa wake.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Juthini ni kama anamdhihaki, anamwambia hata lini utajitesa nafsi yako?
Mm. Hata lini utalewa pombe wewe?
Unaona?
Utakaa katika ulevi wako.
Yes, revuka kutoka kwenye ulevi wako. Kwa huyu naye anamwambia sikukuu inakaribia, nanyi hamruhusiwi kuhuzunika.
Eh.
Kwa nini unakaa umehuzunika huzunika? Na akamwambia chukua hii taji, kwa sababu walikuwa na taji.
Mm.
Sasa kumbe huu ukoo bwana ni ukoo umetoka moja kwa moja, ni ukoo wa Daudi.
Mm.
Ukoo wa Daudi hivyo wamekuja kwao, walikuwa na taji ambayo wanapewa wanavaa.
Okay.
Na hii taji sasa huyu mama Ana Na baada ya kuivua huyu sasa mjakazi anamwambia chukua hii taji uivae, kwa sababu mimi ni mjakazi na siruhusiwi kuvaa taji.
Eh. Mm.
Hii taji ni kwa ajili ya ninyi ukoo wa kifalme.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa huyu Ana akajibu naye akamwambia, ondoka kwangu, hutawahi kufanya mambo haya, kwa sababu Bwana Mungu ameninyenyekeza mimi, yani kama amenitesa, amenitesa mimi, na ninajua kama amenipa udhalimu huu, na wewe umekuja tena kuanza kunishirikisha mambo yako ya ajabu ajabu hapo.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu vinafanana.
Mm.
Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo katika simulizi hizi za Armenia na Syria zinaunga mkono utambulisho wa Juthini kama mtumwa wa Ana binafsi badala ya mtumwa wa nyumbani, kadhalika kama ilivyokuwa kwa yule Hajiri, kwa sababu Hajiri hakuwa mtumwa wa nyumba ile, no, alikuwa mtumwa binafsi wa Sara, kwa sababu ya mambo ambayo nakumbuka Ibrahimu alipoyafanya kule, basi kama kufidia, kufanya compensation, mfalme wa nini wa Misri huyu Farao akaamua kumpa huyu mjakazi Hajiri ili aende naye awe ni mtumishi wake binafsi, kwa sababu ukumbuke huku Misri, yani prosesi zote zilifanyika kabisa, na ile ni mke kabisa sasa wa nani, wa Farao huyu Sara.
Mm. Ndio. Ndio. Ah. Yes. Mm. Ndio. Okay.
Na ndio maana unaona hasa maana wale malikia wanakuaga na wametengewa watu wa kuwahudumia, yani wale watumishi binafsi wa yule malikia.
Mm. Mm.
Sasa Sara kama malikia mojawapo katika taifa la Misri amepewa Hajiri ili awe ni mtumishi wake. Kwa ndio maana wakati anaondoka Misri anapewa na huyu Hajiri, anaambia nenda naye. Kwa alikuwa ni mtumishi binafsi. Ndio maana na huyu Juthini sasa na akawa ni mtumishi binafsi wa huyu mama anaitwa Ana, mkewe Joakim, ambayo ni familia baba na mama wa mama yake na Yesu ambaye ni Mariamu. Maana popote tunamtafuta bado ni Mariamu, hii ni familia tunaielezea.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo manake kukataa kwa Ana hasa kuvaa ile taji au ule utepe kunaweza kuhusisha na ukweli kwamba ina alama ya kifalme na hivyo inaweza kuwa pia dalili ya ukoo wa Daudi wa Ana.
Mm.
Ndio maana yake ambao umedokezwa katika maandishi yote. Sasa kumbuka Yesu Kristo ni wa mbali ya ukoo wa Daudi, ukumbuke ni mwana wa Daudi Yesu Kristo.
Mm.
Kumbuka hivyo. Kwa hiyo hivyo sasa hili ndio maana sasa toleo lake Armenia, ukoo wa kifalme wa Ana unawekwa wazi na hiyo kuwa ni hivyo. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na huyu ni mjakazi wake wa ni binafsi, yani ni mtu ambaye anamtumikia yeye.
Mm.
Ya, sasa huu ni mfanano wa yale ya Sara kama nilivyoongea kuhusiana na ajili ishu ya kukosa mtoto, naye unaona anaanza kumletea dharau bosi wake.
Ndio.
Kona yenyewe iko hivyo.
Eh.
Lakini upande mwingine Penina pia.
Eh.
Maana Penina naye alikuwa ni mjakazi, baadaye akawa ni mke wa mzee nani Elikana.
Ndio. Ndio.
Alafu baadaye naye anamletea dharau nani?
Ana.
Ana, ndio maana yake.
Mm.
Sasa mama huyu, mama ambaye anaitwa Ana mkewe Joakim, akiwa amevaa nguo zake za ujane, maana aliamini kuwa mumeo ameshakufa tayari, akatoka kwenda kukaa kwenye bustani.
Mhm.
Maana ilikuwa ni kawaida kwa tamaduni hizi za Kiyahudi, wasichana wakati wa sikukuu hizi zinazojulikana kama sikukuu za Yom Kippur za Wayahudi, walikuwa wanavaa nguo nyeupe na kuingia kucheza cheza mashambani, kwenye mashamba ya mizabibu na nini na hivyo, yani ndio ilikuwa ndio utaratibu wao.
Mm.
Wasomaji wazuri wa Biblia wanakumbuka kuna kabila moja, nafikiri ni kabila la Benjamin, I think, wanaume walikuwa ni wengi kuliko wanawake, yani wanawake ni wachache, wanaume ni wengi, hawana wa kuoa.
Mm. Mm.
Alafu wakashauriwa waende kwenye mashamba kule ya mizabibu, watakapowaona yani wawavizie, wakati wale wanawake wanacheza cheza kwenye mashamba wawakamate ndo wawaoe.
Eh.
Imewahi kutokea kwenye Biblia hivyo. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni taratibu zao.
Yes.
Sasa huyu mama sasa, badala ya kwenda huko kwenye hayo mashamba, yeye amekaa kwenye bustani yake, anaangalia kwenye miti, akaona ndege juu, ndege wanakiota, alafu huyo ndege ana watoto. Yeko akaanza kujiombolezea yeye mwenyewe, akasema yule ndege ana thamani kwa Mungu kuliko mimi, kwa sababu haya mateso, yani akasema huyu ni mara mbili, ni zaidi kuliko mimi, yani ni bora kuliko mimi.
Mm.
Akaanza kujisemea, ole wangu mimi, ni nani aliyenizaa, tumbo lililonizaa, kwa maana mimi nilizaliwa kama laana mbele ya wana wa Israeli. Kumbuka ni mtu ambaye anatoa matoleo sana, alafu baadaye kuhani anamzuia, anamwambia wewe hutatoa hapa kwa sababu hauna nini, hauna uzao.
Mm. Mtoto.
Hilo jambo lilimuumiza sana huyu mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo basi ndio hapo sasa, wakati akiwa hapo ameongea na hizo ole zake, ameongea, ameongea.
Baadaye sasa akiwa katika maombi hayo ya maombolezo, malaika wa Bwana akaonekana sasa hapo hapo kwenye hayo maombolezo yake, akaonekana akamwambia Ana, Bwana amesikia maombi yako, utachukua mimba na kuzaa mtoto, na uzao wako utakuwa maarufu duniani kote, na mtoto huyu atakuwa mtu mashuhuri duniani kote.
Mm.
Ndio malaika hapa amemwambia.
Mm.
Yes, kwa naye Ana sasa akasema, kama Bwana aishivyo nitamuweka wakfu huyu mtoto mbele za Bwana, kama akizaliwa wa kike ama wa kiume nitamtoa kuwa sadaka kwa Bwana Mungu, naye yani kwa Bwana Mungu, naye atamtumikia Mungu siku zote.
Mm.
Unaona kitu kile kile cha Hana.
Hana.
Yes, naye kwa hiyo alisema yeye hakuambiwa mtoto atakuwa wa kiume au wa kike.
Mm.
Yeye aliambiwa tu utazaa mtoto, Mungu amesikia maombi yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ndo akaanza kusema mwenyewe kama akiwa wa kike aidha akiwa wa kiume, mimi nitamtoa sadaka kwa Mungu.
Mm.
Lakini Joakim naye kule nyikani naye akatembelewa na malaika pia, hiyo siku ya 40 katika kufunga kwake, naye anafahamishwa habari hiyo ya mkewe kuchukua mimba.
Mhm.
Na huyu mzee ikamfanya kwanza sasa kukusanya mizigo yake na kuipeleka sadaka ya shukurani kwa majibu ya maombi yake.
Mm.
Kwa akaipeleka huko na kurudi nyumbani kusherehekea kwa mujibu wa namna ambavyo hiki kitabu kinaelezea, kitabu cha pili cha Yakobo ambacho ndio kimeelezea mambo haya.
Mm.
Ndio maana nimekuambia Biblia haina kila kitu huko ndani.
Ni kweli.
Kuna vitu vingine ni ukitaka historia lazima uende kwenye vitabu vingine, na Biblia imeruhusu kabisa hilo, kwa tunatakiwa kufanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hii sasa akatoa hiyo sadaka yake hekaluni, na baada ya hapo basi akaenda nyumbani moja kwa moja, na hii sasa ikathibitisha uadilifu na uchamungu wa mzee Joakim pamoja na mkewe Ana, ambao walikuwa ni wacha Mungu, na wao wakawa sasa wanaanza kufurahia sasa hiyo na kumsubiri mtoto azaliwe ili waanze kumlea.
Mm. Mm.
Sasa naomba kwa dakika chache zilizobaki tuangalie sasa kuzaliwa kwa Mariamu, uchanga na kukaa kwenye hekalu la Yerusalemu.
Ndiyo. Mm. Sawa.
Yes, kwa wakati ufaao sasa Ana hatimaye huyu anajifungua mtoto wake wa muujiza, na anaweka wazi na anaheshimiwa na kwa sababu amezaa sasa, alafu binti yake huyu anamuita jina lake Mariamu.
Mm.
Na kama inavyotarajiwa kuhusu mtoto wa kimiujiza kuzaliwa na mama aliyekuwa tasa, unaona mtu mashuhuri huyu. Maisha ya Mariamu yanatiwa alama mara moja kuwa wa kipekee, hasa kwa heshima ya usafi wake, lakini pia kwa wepesi wake na ukuaji wa kimwili. Mtoto alikuwa anakuwa kwa spidi isiyokuwa ya kawaida. Huyu Mariamu ana afya tele. Pamoja na kusubiri siku zilizoamliwa kabla ya kumnyonyesha Mariamu, Ana inasemekana akageuza chumba cha kulala cha Mariamu kuwa patakatifu.
Mhm.
Yaani hapo hapana mtu au kitu najisi ambacho kinatakiwa kumgusa huyu mtoto wake. Kwa hiyo manake au kitu chochote cha kibaya kinaweza kikawasiliana na binti yake kwa sababu ni mtakatifu. Na waandamani pekee wa Mariamu ni binti za Waibrania wasio na unajisi, ndio hao wanatakiwa wakae naye. Na baada ya Mariamu kutembea hatua 7 akiwa na miezi 6 tu, yaani akiwa na miezi 6 alianza kutembea huyu mtoto. Alikuwa yani kwa spidi huyo Mariamu mwenyewe.
Mm.
Baada ya miezi 6 akaanza kutembea, mama yake akamrukia. Na alipomrukia akaapa akasema, mtoto wake hata miguu yake haitagusa chini tena mpaka apelekwe hekaluni. Kwa hiyo sasa wakati wa karamu ya kifahari kwa heshima ya kwanza ya Maria siku ya kuzaliwa, katika sherehe Mariamu anapewa baraka mara mbili, kwanza na makuhani wa hekalu, lakini pia na makuhani wakuu.
Mm.
Kwa hiyo hii inafuatiwa na watu wote kwa kutoa hadhi yenye baraka kwa Mariamu, kwa sababu watu wanamfahamu mzee Joakim ni mtu tajiri pale, na mkeo alikuwa ni tasa na wamezaa huyu mtoto, kwa watu wote pale wanasherehekea. Na ukumbuke hiyo birthday ilikuwa sio ya kawaida, sio ya kitoto, kwa sababu ni mtu tajiri huyu.
Sio ya kitoto. Eh. Yes.
Sasa baada ya karamu, Ana anaimba sala nyingine, lakini wakati huu sauti hii inakuwa ni sauti ya furaha na yenye shukurani na yenye tumaini, kama Hana baada ya kumzaa Samuel, naye anaimba Hivyo ndio unajua ni Hana ndo aliongea akasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamkalisha akamketisha juu pamoja na wakuu.
Yes. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa sala au ya mambo ambayo nani yule mwanamke alikuwa anaitwa Hana, sorry, ambayo alikuwa ameyataja.
Mm.
Lakini ukumbuke sasa, Mary anapofikisha umri wa miaka 2, Ana na Joakim wanajadiliana nadhiri yao ya kumtoa Mariamu hekaluni na hatimaye kuamua kusubiri mwaka mmoja.
Mm-hmm.
Lakini mwaka unapita, kisha mabinti sasa wasio na uchafu wa Ibrania wanamsaidia au wanaalikwa kumsaidia Mariamu kuhama kutoka kwa wazazi wake kwenda kwenye nyumba ya Mungu. Na alitolewa huyu hekaluni kama Samuel alivyotolewa hekaluni.
Mm. Mm. Samuel alipotolewa.
Lakini hofu ya Ana na Joakim kwamba Mariamu, je, atafanya mabadiliko magumu yanayopunguza baada ya kumuona akicheza kwenye madhabahu. Maana walivyompeleka madhabahuni wakawa na wasiwasi kuwa itakuwaje, kwa sababu ilikuwa ni kawaida, ni kanuni hivyo mwanzo huko.
Mm. Mm.
Sasa wamempeleka pale, wasema sasa huyu itakuwaje? Na ndio maana nataka hapa watu wafuatilie vizuri. Kumbuka Samuel ameitwa akiwa hekaluni.
Mm. Ndio.
Sasa na Hana na huyu nabii Mariamu na yenyewe tutaangalia hapa. Maana wengine tutasomaga tu ile Biblia inasema mwezi wa 6 malaika akamtokea Mariamu
Sawa sawa. Akampasha habari. Akampasha habari.
akampasha habari. Alimpashia wapi hiyo habari?
Ehe.
Yes, sasa huyu alitolewa kwenda kwenye nyumba ya Mungu hii, na Mariamu akakaa utoto wake kwenye hekalu takatifu la Yerusalemu na kulelewa pale.
Okay.
Tunasema analelewa kama njiwa na kulishwa na malaika wa mbinguni. Yaani amelelewa pale kwenye hilo hekalu.
Mm.
Na miaka ya ujana wa Mary kutoka sasa huyu Mariamu kutoka usichana hadi ujana, na baada ya muda wa miaka 9 kupita, manake siku ya kuzaliwa ya Mariamu inakaribia, manake kupita, maana sasa miaka 9 kuna miaka 3 ile, kwa manake ni miaka 12.
Mm. Yes.
Kwa hii inaweka tukio sasa la sehemu ya pili ya simulizi. Umeona, kutokana na huyu Mariamu.
Mm.
Lakini tofauti na karamu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ya kwanza, maadhimisho haya yanaonyeshwa na hofu ya makuhani ambao mabadiliko ya Mariamu kutoka utoto hadi wanamke, nafikiri inaeleweka. Yes, nyinyi mnaitaga huyu yes.
Mm. Umri wa kupevuka. Mm.
Kwa haya wakawa na wasiwasi yanaweza yakalinajisi hekalu.
Mm.
Yanawezaje kulinajisi hekalu? Kwa sababu kwa kanuni za Wayahudi mtu ambaye yupo kwenye ule mzunguko wake mwanamke alikuwa haruhusiwi kuingia kule kwenye lile kuhani.
Mm. Oh, oh.
Sasa huyu ni binti huyu, na ndio anakaribia miaka 12 hii na anakaribia kupevuka, itakuwaje?
Mm.
Umeona, watafanyaje fanyaje? Sasa wasiwasi kwa wote wawili, utakatifu wa hekalu na ustawi wa Mariamu. Makuhani hawa wana wa Zekaria kuhani mkuu kwa wakati ule wakaomba muongozo, na ombi la Zekaria linajibiwa na malaika wa Bwana.
Mm.
Maana kama kuhani mkuu linajibiwa na malaika wa Bwana, anamtokea na kumwagiza kuwakusanya wajane wote wa mjini ili kuamua kwa kura ni nani anafaa kuchaguliwa kumlinda Mariamu. Maana yake anatakiwa sasa huyu akae chini ya mtu ambaye ni mjane, maana kuna wale wajane wale ambao wako kondo maana. Lakini akiacha majaliwa ya Mariamu kwa Mungu, kuhani anasikiliza maelekezo, ndipo anapewa tena maelekezo ya kuwasili kwa Yusufu kwenye eneo la tukio.
Eh, eh.
Yusufu huyu, maana baada sasa wamekubaliana waangalie sasa hapa tutafanyaje na nini, tuwakusanye hao wajane. Lakini hapo hapo akiwa hapo hapo bado anapewa maelekezo, anaambia kuna mtu atakuja ambaye sasa ndio Yusufu. Sasa wakati huu kumbuka, Yusufu yeye ni mtu mzima kidogo na ni tayari ana familia na tayari ana watoto wengine.
Mm. Ah.
Ni baba wa familia. Ndio maana nikasema lazima tuweze kuangalia, kwa sababu kipindi chao kile walikuwa wanaruhusiwa kuoa.
Ah.
Kumbuka hilo.
Maana kwa picha ya Yusufu tunajuaga alikuwa kijana barobaro. Leo lazima tufanye ha. Okay.
Yes, sasa kwa hiyo iko hivyo na ishara fulani pale zikatokea kuwa Yusufu ndo amechaguliwa yeye kwenye nyumba yake. Huyu binti anaweza akakaa mpaka utakapofika huo wakati. Sasa kama endapo Yusufu ataamua kumuoa, it's okay, lakini ataamua mlee tu, watu wengine ndo waje waoe, it's okay. Sasa wewe unakubalianaje? Yaani chombo iko hapa nyumbani na hakuna kinachozuiliwa, alafu ukubali mtu aje kumuoa mwingine, hiyo ni inakuwaje kuwaje?
Haifai.
Sasa mwanzoni Yusufu wazo hilo lilipinga, kwa sababu utaratibu ingetakiwa wale wa nini, wale wajane ndo wakae na huyu binti, lakini sasa yeye kwa nini amechaguliwa kwake?
Mm. Mm. Kura.
Kwa hiyo ikabidi.
Liwe namna hiyo. Sasa mara tu baada ya kurudi nyumbani, Yusufu akaenda kujenga nyumba akiondoka na Mariamu chini ya uangalizi sasa huu wa Yusufu. Lakini siku za karibuni hivi Mary huyu Mariamu akaitwa hekaluni kwa ajili ya kusuka mapazia ya hekalu. Walikuwa na kazi hiyo na hivyo, kwa hiyo wakawa wameitwa huku na pamoja na wanawali wengine.
Mm.
Wanawali tukisema nafikiri inaeleweka, mtu ambaye hajaguswa na mtu mume.
Mm.
Kwa hiyo pamoja na wanawali wengine waliotoka kutokana na kabila la Daudi wanaitwa kusokota mapazia.
Mm. Mm.
Lakini Mariamu ana kibali cha pekee, ni mtoto anayependwa, na Mariamu anapewa nyuzi nyekundu na zambarau safi, kwa sababu hizo ndo zilikuwa nguo za gari kipindi hicho.
Mm.
Yaani hiyo ilikuwa ni mfano wa fadhila maana yake ndio hivyo.
Mm.
Sasa wakati akifanya kazi kwa upande wake wa kusuka mapazia, siku moja Mariamu huyu anajitosa kwenye eneo la umma ili kuteka maji. Kumbuka ni mtoto aliyekuwa miaka ile kuanzia kuzaliwa kwake mpaka miaka 3 aje hekaluni, alikuwa ametengewa chumba chake cha binafsi. Ni mtoto hajawahi kujichanganya na umma huko.
Mm.
Kwa hiyo hii siku sasa akaapa kuwa ngoja niende nikajichanganya na umma nikateke maji.
Mm.
Sasa kutoka kwenye kisima au chemchemi, tofauti kubwa na taswira iliyotangulia ya vyumba vyake vile vya kulala. Maana sasa chumba ni kimoja, utatoka tu nje uko maeneo ya hekaluni pale na nini.
Mm.
Kwa hiyo ameenda sasa huko, sasa anaangalia watu na ameona watu, kwa sababu wakati mwingine wakifanya birthday ni watu wanakuja kwao, sio yeye ametoka.
Changanyikeni. Yes.
Sasa ametoka hapo, kwa hiyo tofauti na vyumba vile alivyozoea kulelewa huko, na katika nafasi hii ya kipekee ndipo Mariamu huko huko kwenye kisima anaitwa kwa mara ya kwanza na sauti isiyokuwa na mwili.
Mm.
Anasikia sauti lakini haoni mtu. Inamuita Mariamu. Akaangalia huku na huku, anaoni anayemuita, akashindwa kupata chanzo cha sauti ni nini. Mariamu akakimbia akarudi huko wapi? Huko hekaluni akiwa na hofu. Amesikia kabisa sauti namuita na inaita jina lake, lakini hamna mtu hapo. Ni nani anayeniita? Haoni mtu anayemuita, maana yuko pale kisimani peke yake.
Mm.
Ndio maana ikabidi sasa arudi wapi? Arudi hekaluni.
Hekaluni.
Na akiwa anaendelea na kazi zake za mapazia, hapo ndipo akatokewa sasa na malaika wa Bwana akimwambia, usiogope, kwa sababu umependelewa na umechaguliwa na Bwana kuchukua mimba kutokana na neno lake, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utaweza kukonsivu mtoto. Ndio hapa sasa. Kwa ndo maana nikasema unaona hii inafanania na Biblia tunayoisoma, lakini Biblia tunayosoma yenyewe inasema tu mwezi wa 6 akatokewa na malaika.
Mm.
Alitokewa akiwa wapi? Kwa ndio historia yenyewe hii ambayo tunaangalia, na kama tukio la matamshi katika Luka, lakini kwa njia ya ubunifu zaidi huyu Yakobo ameweza kutuelezea hiyo. Sasa huyu Mariamu baada ya kuridhia lile jukumu lake jipya, Mariamu sasa anawasilisha sehemu yake ya mapazia ile aliyosuka kwa makuhani, na makuhani wanambariki na makuhani wanabariki hata hawajui, wanamwambia mbarikiwe katika vizazi vyote vya dunia. Yaani wao kama wanatoa unabii. Mariamu basi baada ya hapo anatoka anamtembelea sasa jamaa yake Elizabeth ambaye ni mke wa kuhani huyu anaitwa huyu kuhani alikuwa anaitwa babake na Yohana Mbatizaji huyu Zakaria, anamtembelea kule, lakini anamtembelea jamaa yake ambaye naye pia anatarajia kupata mtoto wa kimiujiza naye vile vile, kwa sababu naye alikuwa ni tasa na ambaye baadaye ndio Yohana Mbatizaji mwenyewe.
Zakaria.
Sasa Elizabeth kama taswira yake katika Luka inakubali hali ya sasa ya Mariamu kama muhimu na ya kushangaza sana, hasa mtoto aliye tumboni mwake amekuwa na kumbariki. Maana huyu mtoto aliyeko tumboni kwa Elizabeth, yani amerukaruka akambariki, yani amembariki huyu mtoto aliyeko tumboni kwa Mariamu. Kwa hiyo ikawa ni ishara pia mojawapo kuwa huyu mtoto ni mtoto wa namna gani. Sasa kumbuka wakati huu tayari ana umri wa miaka 16. Mariamu huyu umri wake tayari mpaka hapa ni miaka 16.
Mm. Mm.
Anaamua na kurudi nyumbani kwake sasa kule kwa Yusufu na kuficha hiyo hali yake.
Ndiyo.
Na baada ya miezi 3 kupita, Yusufu anarudi nyumbani, anamkuta Mariamu ana ujauzito wa miezi 6.
Ameshiba.
Tumbo limeshatoka, tumbo lipo kule. Anashindwa kuelezea hali yake kama jinsi ambavyo imeelezewa kwenye kitabu cha Mathayo 1:18.
Mm. Yes.
Na Yusufu akaingia kwenye kilio na kukata tamaa juu ya uzito wa Mariamu kwa kushindwa kumuweka salama, kwa sababu angetakiwa amuweke salama, taratibu zifuate, amuoe, ndio mambo mengine yafuate.
Mm. Yaendelee.
Lakini sasa kushindwa kumuweka salama mpaka anapata mimba huko nje.
Yusufu anaibua sasa mlinganisho wa Adam na Hawa, kuwa Adam na Hawa ndo Adam, yani yule Hawa ndo alimkosesha Adam, na hivyo kama alidanganywa, yani akanajisiwa na huko lijitu lingine limekuja bustanini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu naye akalinganisha hiyo hali kuwa kuna vijana vijana huku wamepita pita wamemdanganya huyu Mariamu. Kwa kuchukulia kwamba Mariamu ana hatia ya uzinzi, itikio la kwanza la Yusufu ni hofu inageuka kuwa swali la ukali la kumshtaki mkewe. Kwa hiyo imekuwaje kuwaje?
Mm.
Mpaka akaanza kumwambia hivi, ninyi ambao Bwana, yani ninyi ambao mmetunzwa na Mungu, kwa nini mmefanya hivi? Yaani wewe umemsahau Bwana Mungu wako, mbona umetia aibu nafsi yako? Yaani anajibu sasa kwa ukali, anamjibu huyu nani, Mariamu. Kumbuka hapo sasa ni amemposa sio mkewe, bado hawajafunga ndoa.
Mm. Mm. Ndiyo.
Baada ya kulia kwa uchungu, Mariamu anajibu maswali ya Yusufu kwa ujasiri kumwambia hapana, mimi ni safi, mimi sijamjua mtu mume, na kuelezea hali yake namna ilivyo.
Mhm. Ndiyo.
Kwa Yusufu alielewa, lakini sasa swali linakuja kwa taratibu zile, Yusufu angetakiwa apigwe mawe mpaka afe.
Eh. Kwa sababu alikabidhiwa mbele ya umati. Mm.
Ameenda kumfanya nini mtoto wa watu?
Mm.
Ambapo amekabidhiwa mbele ya umati. Kama ni kuoa, si ungefuata taratibu? Na lazima ndoa ifungwe na hivyo ndio ijulikane hivyo, lakini bado hakuweza kuelezea jinsi alivyo na mimba bila mwanaume huyu nani, huyu Mariamu.
Mm. Mm. Mariam.
Kwa hasira ya Yusufu ikapungua na anarudi kwenye hali ya uoga sasa, yeye mwenyewe akijiwazia. Na baadaye kimoyo moyo tu, maana Mariamu amemweleza lakini haelewi, lakini baadaye kimoyo moyo tu akaamua tu, huyu inabidi tu niachane naye.
Mm.
Ndio wakati huo sasa akiwaza usiku, naye malaika anamtokea mwambie hapana, usimwache huyu, hajalala na mtu yeyote. Okay, sawa, malaika amemtokea huyu na mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Hekaluni mtaelezaje?
Hapo sasa ule umati mmeshawapasha habari?
Ehe.
Swali.
Yes, sasa wakati wa kutokuwepo kwa Yusufu sasa kwenye baraza, kunaonekana Anas mwandishi akaamua kuuliza aliko ili kumpata bikira wa hekalu waliyemweka, kwa sababu mpaka hapa anajulikana kama ni bikira wa hekalu.
Eh.
Sasa ni siku kadhaa, miezi kadhaa haonekani yuko wapi. Kwa hiyo inabidi wamuulize sasa chini ya uangalizi wake, yani walimuweka chini ya uangalizi wake, lakini sasa ni mjamzito. Kwa hiyo sasa jukumu la Yusufu kama mlinzi wa Mariamu au mlezi anajaribiwa tena kwa namna hiyo tena. Umeona?
Mm.
Maana wakati huo hata hivyo matokeo ni chanya na Yusufu anaendelea kuwa mwaminifu kwa Mariamu na anasimama kuhukumiwa kwa ajili ya mashtaka yote yaliyotolewa na nani? Yaliyotolewa na Mariamu, na haya mashtaka yaliyotolewa na upande huu wa hekalu, yani wale makuhani wa hekalu, lakini yeye anasimama, inabidi awe mwaminifu pale kujibu.
Mm.
Anajibuje? Sasa wote wawili Mariamu na Yusufu wanaulizwa kwa ukali juu ya ujauzito na kutuhumiwa kujidhalilisha wenyewe na kusema uongo kwa sauti ile ile ambayo Yusufu alitumia alipokuwa akimhoji Mariamu. Wote wawili na Mariamu wanathibitisha kutokuwa na hatia. Sasa si hatuna hatia, ni Mungu mwenyewe ndo amefanya.
Mm.
Sasa ikabidi ufanyike ule utaratibu, nafikiri unakumbuka tulisoma ni kitabu cha Hesabu 5 pale, ambapo kulikuwa na dhambi ya mtu ambaye hana hatia, kuwanywesha maji na nini, alafu kuwaondoa waende huko nyikani, lakini wakaenda kule nyikani na wakarudi salama.
Mm. Mm.
Maana ndio ilikuwa kipimo hicho.
Ndio. Eh.
Waliporudi salama wakasema basi, kumbe basi kweli huyu ni Mungu. Ndio baadaye sasa unaona huyu Mariamu anakuja sasa anamzaa Yesu ambaye ni mtoto wa kimiujiza.
Mm.
Kwa swali tulikuwa tunaangalia kuhusiana na wazazi wa Mariamu ni nani?
Ni nani?
Biblia hii haijaelezea, tofauti na mambo mengine yanaelezea. Ndio maana unaona hapa tumeanza tu kitabu cha Mathayo 1:1, ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi. Sijui
Akamzaa nani? Akamzaa nani? Akamzaa nani? Akamzaa nani? Yesu.
Yes. Kwa hiyo huu ndio sasa ndio ukoo wenyewe, yani babu na bibi wa Yesu Kristo ni mzee Joakim pamoja na mama anaitwa Anna, lakini mama yake ni Mariamu.
Eh. Yes. Mm.
Sasa ambapo Yesu Kristo amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mm. Kwa hiyo mwalimu, maandalizi ya Yesu Kristo kuzaliwa, pia babu yake anahusika kwa kuwa mwaminifu kwa Mungu.
Yeah. Mm-hmm. Sana sana sana.
Babu wa hapa duniani anahusika sana.
Babu angekuwa ni nini kibaka, asingepitishwa huko.
Asingetokea.
Yes.
Okay. Ni dua za babu yake pale, hata hatuwezi kusema ni maombi, ni sala na dua za babu.
Babu. Na dua. Yes.
Ndio Mungu akaamua basi, katika sadaka zako, katika dua zako nitapitisha baraka.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ambayo sadaka zako hazitasahaulika mpaka dunia inaisha, kwa sababu kupitisha mwanaye mpendwa Yesu Kristo kupitia binti yake, yaani ni kitu kikubwa sana.
Yeah, mpaka dunia inaisha. Yeah. Yes. Mno, mno.
Na hii historia hatujawahi isikia kwa staili hiyo. Yaani kuna mambo mengi inabidi tujifunze, tujifunze, tujifunze kabisa.
Yeah. Yeah. Ni kwa sababu ya upungufu wa taarifa zilizoko kwenye Biblia hii tunayoisoma.